Tuangalie yanayojiri huko nchini Tanzania ambapo wakati bado wasiwasi ukitanda nchini Tanzania juu ya hali ya ugonjwa wa COVID-19, Rais wa nchi hiyo John Magufuli amewataka Watanzania kuzidisha maombi na vile vile kuchukua tahadhari. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ibada ya kumuaga aliyekuwa Katibu Mkuu Kiongozi katika Serikali yake Balozi John Kijazi, Magufuli amesisitiza kuwa hana mpango wa kuweka lockdown kama ilivyokuwa katika wimbi la kwanza la korona.
Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Niliona nitoe huu wito ndugu zangu, kwa sababu ninaamini mimi ni kiongozi wenu, nina wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Chama cha mawakili cha Tanganyika TLC nchini humo Alhamisi kilitoa tamko kuhusu wimbi la pili la korona Tanzania na kutaka wananchi, makundi mbalimbali na zaidi mamlaka nchini humo kuchukua hatua za kukabiliana nalo. Katika tamko lake, TLC imebainisha kuwepo kwa taarifa nyingi za vifo visivyo vya kawaida, hali inayoongeza wasiwasi mkubwa, hivyo kuitaka serikali kusimamia jukumu lake la msingi, ikiwemo kutoa taarifa kwa umma juu ya mwendelezo wa ugonjwa huo, hali itakayosaidia jitihada za kujikinga tofauti na sasa. Licha ya serikali nchini humo kutoweka wazi uwepo wa ugonjwa wa korona, taasisi za jumuiya mbalimbali zimekuwa zikitoa matamko, mathalani viongozi wa dini wakitaka waumini wao kuchukua tahadhari. Hata hivyo, bado katika maeneo mengi kumeonekana watu, hata baadhi ya viongozi nchini humo kutozingatia tahadhari za kujikinga na korona, ikiwemo uvaaji wa barakoa na kuweka umbali ulioshauriwa na wataalamu wa afya pindi wanapokusanyika.